Na mtazamaji, mara nyingi kila wagonjwa wa akili tahira unapotajwa, taswira ya hospitali kama vile Mathare humjia mtu.
Na hospitali inayohuduma ama inayohudumia watu wenye maradhi ya akili, lakini kuwa na sifa isiyo nzuri.
Kinyume na hayo basi, hospitali ya Butabika iliyoko nchini Uganda imejiweka kwenye ramani kwa kuwa na mpangilio wa kusifika.
Na kando na hayo, imeweza kubuni mbinu ya kuajiri wagonjwa waliotibiwa ndani ya hospitali hiyo. Saida Swaleh alipata fursa ya kuzuru hospitali hiyo na kuandaa makala yafuatayo.
Ndio hospitali kubwa zaidi ya rufaa nchini Uganda ya watu wanaougua maradhi ya akili. Hospitali ya Butabika iliyoko jijini Kampala huhudumia Waganda na wengine kutoka nchi jirani. Unapoingia ndani unakaribishwa na hewa safi ya anga na mandhari ya kuvutia. Kwa dakika chache tulisahau kuwa tuko ndani ya kituo kinachohudumia watu wenye magonjwa ya akili. Eddie Nkurunyonji alikuwa amelazwa hapa miaka 20 iliyopita akijihisi ni kana kwamba mara nyingine ana raha nyingi na muda mchache baadaye kujihisi mwenye hasira tele.
I was diagnosed with a mood disorder, partially to do with the bipolar condition, bipolar disorder.
Alimpoteza mmoja wa familia yake, ukawa ni msiba uliozidi kumtokomeza kwenye msongo wa mawazo, wengi pamoja na matabibu wake wakidhani kuwa amepoteza fahamu.
When you face a mental condition, it's like bereavement, it's like an accident. You don't know what's happening. It's the first time.
Baada ya kupata matibabu hapa, amekuwa kielezo chema kwenye jamii pamoja na kutaka kuigwa na wenzake ambao wako katika safari ya kupata matibabu. Kwa bahati nzuri, amepata fursa ya kuwa mwalimu kwa wagonjwa wanaoendelea kupata matibabu. Hospitali ya Butabika ikiwa na walimu 35 kama hawa.
My niche is my lived experience. That's what the doctors don't have, that I have. And that's what I share with them. Basically, it is to inspire them when they look at me functioning, that they get inspired, even if I don't mention a word, just my appearance and my presentation.
Patients have challenged us. They've told us, "Doctor, you are telling me to take this, but you've never taken this medicine. You don't know how it feels when somebody has taken that medicine." But if this is coming from a peer who has gone through the same lived experience, then they appreciate it much more.
Kulingana na wasimamizi wa hospitali ya Butabika, kabla wafahamu namna ya kuwatibu wagonjwa nchini Uganda, walikuja nchini Kenya kujifunza mawili matatu kuhusu wagonjwa wa akili. Kenya ikiwa bado na miradi ya hospitali ya Mathare isiyofika hadhi ya hospitali ya Butabika.
They have started the methadone clinic, which unfortunately we've not yet started, but probably because compared Kenya to Uganda, I think they have more people addicted to heroin in Kenya than we do here.
Hospitali ya Butabika ina wagonjwa kati ya 800 na 850, asilimia kubwa ya wagonjwa hao wakiwa na uraibu wa vileo na dawa za kulevya kati ya miaka 18 na 35.
When it comes to family visits, this is more difficult for health workers, but it's easier for the peers to go and reach out to the patients in their homes.
Hata hivyo, licha ya changamoto wanazopitia, wameweza kuwa mojawapo ya hospitali za kifahari za kutibu maradhi ya akili.
And I am very impressed with the facilities and the staff here. It's one of the most well-run, clean mental health hospitals I've seen. I've been to China and Turkey and Italy and all over the world, and this is one of the nicest mental health facilities I've seen.
This hospital, I'll start with that, is more or less another home for me because when I don't feel well, I come here to get better.
Kama njia mojawapo ya kuwatayarisha wale waliokamilisha matibabu yao, wao hupata mafunzo ya kiufundi kwenye karakana hii.
Stigma goes with a lot of things. Our patients are denied access to care, they are denied employment opportunities, they are denied lots of other things, which is not a good thing. So if we can deal with that, I think that will improve the entire situation about mental illness and care for the mentally sick.
Jaribio la kutaka kuingia ndani ya hospitali ya Mathare ziligonga mwamba. Je, huenda kuwa ni wakati wa Kenya kujifunza mawili matatu kutoka dadake Uganda kama alivyojifunza kutoka kwake? Kwa Eddie, anaishi maisha ya kawaida na kumlea mwanawe wa kike pamoja na kazi anayofanya ndani ya hospitali hii. Anakamilisha shahada yake ya uchumi katika chuo kikuu cha Makerere. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Kampala, Uganda.